Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nimekuja huku ni Mbagala kabisa ndani ndani. Panaitwaje huku?
Huku Mbagala Kingugi.
Ngugi. Kuna story ambayo ilikuwa ina trend sana siku ya jana nadhani ime take over. Kiufupi mitandaoni kama uli broke bro, kama ni wewe tu na trend, kila nikipita ni wewe, nikasema nifanye jitihada za kukutafuta na Mungu ni mkubwa, tumekupata.
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Hapo niko good.
Mzima? Safi sana. Nimefuatilia Instagram yako, naitwa J-Boy.
Yeah, almaarufu Komando Jiwe sasa hivi
Komando Jiwe.
Mshua nibadilisha jina baada ya kutoka J-Boy, sasa hivi wanaita Komando Jiwe.
Kwa nini ni Komando Jiwe?
Kwa sababu ilikaa tu tofauti kutokana na pilika pilika za kazi, nguvu nyingi, akili nyingi, akona ile jina J-Boy hili sawa ndo jina lako, lakini tulibadilisha ile Komando Jiwe. Ndo limeondoka mjini hadi sasa hivi.
Iwe Komando Jiwe kabisa. Hongera sana, lakini kitu ambacho kimetake over, wewe umekuwepo kwenye industry muda mrefu, ni bouncer wa Rayvanny na umekuwa naye kwa muda gani kwa sasa hivi Rayvanny?
Yeah. Sasa hivi almost na kama miaka haipungui miaka 7.
Uko naye.
Yeah.
Lakini hili tukio la harusi sasa limefanya uende viral zaidi.
Yeah, kweli kweli kweli.
Na wewe uliona namna ulivyokuwa una trend kila page unapostiwa.
Yani ile nilivyoamka asubuhi zianza simu za washikaji. Oh bwana vipi kwa umeingia page fulani sijaingia. Kuna hiki ndo nikiingia nachungulia sijatoka simu ikawa hivyo yani.
Lakini ukaona kwamba umetrend sana. Sema tu kama walikuwa hawajakushtukia kama ni wewe yule wanakuonaga kwa Rayvanny pale.
Yeah. Kwa haraka haraka watu hasa watu wakatoa wameclaim Osman Bey, Osman Bey, unajua zile ikaa inaondoka
Wasema niliona wa Vingunguti, kumbe unakaa Mbagala. Kumbe jambo lenyewe lilifanyika hapa hapa Mbagala.
Mbagala. Huku huku mtaani kwetu Swahilini. Yeah.
Pia nimeona una company, una washikaji ambao nadhani ndio walihakikisha jambo linaenda vizuri.
Yeah, kweli yani kwenye sherehe ile hii ndo kamati ya maandalizi ya kila kitu yani.
Ya sherehe. Aise, mliwini sana, hongereni.
Asante.
Ile plani sasa ya kwamba bana sasa unajua tumezoea mafarasi utayakuta labda maeneo ya beach kule, naamini Mbezi Beach, Masaki wapi, lakini kwa Mbagala soka nini kilifanyika mkaona muitengeneze namna ile?
Nchi ya. Yeah. Yani ilikuwaje? Kwa sababu ili jambo jue ndoa sio jambo dogo, jambo zito. Kwa hiyo kwenye kutaka kulifanya sawa, nangu wananiambia kutokana na mwenyewe brand yako kubwa, afu uweze kufanya jambo kwa udogo. Afu kutokana hata ukiangalia mshu wangu Funny Boy akitaka kufanya show huwaga anaumiza sana kichwa.
Yes, ni creativity sana.
Afanyage show kidogo, kiwa kubwa anakaa na buni, inaweza kawa show yani tunaweza tukaenda sehemu ndani siku 5 mbele kuiandaa show tu.
Kabisa kabisa. Kuiandaa.
Alafu show ni ya dakika kama 20 tu, lakini akatumia hata milioni 100 kwenye kuandaa show.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa hiyo mimi nikaona hili jambo langu hili na mimi nifanyeje nijiandae na yani liwe kiutofauti.
Huyo ni Rayvanny. Naiga kwa mheshimiwa.
Kwa sababu kila mtu anaoa, ila unaoa vipi? Sasa huku mazingira yetu ya Uswahilini. Alafu tulivyoenda kuwa ni mabondeni huko. Kwa hiyo nikisema nikodi gari, ile gari ningefika sehemu afu ingestop.
Mchanga.
Mchanga, alafu kule maana tungeenda kushuka na miguu, tungetembea ile kanzu ungeloa vumbi ile. Kwa hiyo ndio ikaja idea ya farasi. Sababu niliwaza farasi ana uwezo kushuka kilima, anaweza akapita kichochoroni na ilivyotokea hiyo.
Popote.
Tulishuka vilima tukaingia vichochoroni mpaka tukafika uwanja wa shughuli.
Mko naona mnapita chocho kwa chocho.
Chocho kwa chocho.
Mkaondoka na kijiji.
Hatari mji mzima sasa, alafu na Mzindabo ukaingia kati pa matarumbeta ile tukaondoka.
Kabisa. Jambo lilikuwa zuri na ubunifu ulikuwa mkubwa sana. Unasema huu ubunifu ni kuna namna ambavyo umeuchukua kwa Rayvanny, namna alivyo creativity kwenye show zake.
Yeah, kwenye show. Kwa sababu mshow waga, yani show hata kama iwe vipi yani lazima uumize kichwa. Yani ataka kitu kupanda na kupanda tuna kuimba hamna. Kwa hiyo lazima afikirie show hii na ili afikirie vizuri anafika sehemu husika. Alafu ndo anapata picha, uwanja uko hivi huu. Sasa hapa tuingie tufanye hivi tufanye hivi. Kwa sababu mimi kila siku nipo naye naona. Kwa hata mimi mwenyewe ninapoenda kuoa nishapaona, hapa ndo nakuja kuoa.
Unaona.
Mazingira kwa hivi na hivi. Huku nikija na gari nitafeli, gari nitaacha huku nitazua na miguu. Huku nije na wadudu.
Wadudu.
Farasi.
Kuna mtu anaitazama interview hii kwanza amefurahi najua kwa sababu ulitrend afu watu wakawa waelewi. Wewe tunampataje atuambie ilikuwaje kwaje. Nashukuru sana na BinaTv tumekuwa kawaida yetu kupambania vitu kama hivi na viwafikie jamii. Tuambie farasi kuwapata ilikuwaje na gharama zake na nini? Watu wanaona kama uliipania sana shughuli.
Yeah, kiukweli shughuli wale farasi kuwapata kwanza, kuna mwanangu mmoja hivi ndio niliwasiliana naye. Akanigia connection ya tajiri mmoja hapo wapi Kigamboni huko. Kwa hiyo sasa pale mimi farasi wanao.
Anao wao.
Farasi mimi nilikuwa nataka nikodi mmoja. Kwenye kodi mmoja ilikopo ishi milioni 1.5.
Wewe farasi mmoja.
Sasa farasi mmoja. Yule jamaa akamwambia hatuwezi kukodisha farasi moja huko mtaani akija atasumbua. Kwa hiyo lazima ukodi wawili ili wakiwa wanaongozana hawafanyi fujo.
Wanakuwa hawana shida.
Mmoja ataleta miausho. Kwa hiyo itabidi sasa niingie short ni kodi wawili. Kwa hiyo maana issue ikawa milioni 3. Lakini nashukuru Mungu Ile issue ilikuja bajeti yako nilistuka. Niko hapa nafanyaje, nikavuta waya kwa mshua. So unajua tufeli bwana mshua bwana jambo nilikuwa nalijua na jambo moja mbili tatu.
Na jambo langu.
Kwa hiyo bajeti yangu imenasa vipi? Nikamwambia shida yangu wadudu tu hawa. Nataka milioni 3. Kwenye milioni 3 mshua kati ya milioni 5. Ukamwambia tuondoke.
We, Rayvanny huyo.
Hatari. Kwa hiyo jambo likafanyika kwa yani kwa ukubwa.
Rayvanny ana sifa huyo. Urahisi.
Yaani unafanya shule afu una mawazo. Unajua kwanza nina hela ya kula.
Yaani kwamba shughuli naimaliza afu na mpungu unabaki.
Nina hela ya kula. Hivyo yani.
Safi sana, nimefurahi sana. Sasa watu wanajiuliza utaalamu wa kutumia haswa kwa at least kwa wewe unaweza kuona kale ka ujanja ujanja kwa mke wako kupanda farasi pia imeonekana ni kitu cha tofauti.
Yeah.
Hiyo mlifanya practice au ilikuwaje?
Sasa pale ilikuwa hamna practical kwa sababu gani? Mimi ile farasi huwezi amini. Nilikuwa naangalia tu kwenye TV. Nikajua kuna kamba mbili zile. Kamba moja ukivuta hivi ya kushoto na kata kona kushoto, ukivuta ya kulia kulia. Alafu ukivuta zote mbili ndio kama breki. Ukitaka ondoke unachapa hivi. Au kuna kibako unamgusa au unapiga tu miguu hivi anaondoka. Uweza ndio kilichotokea baada ya kumpanda hata washikaji walishangaa.
Wewe unawezaje kumwendesha?
Kuna muda alitaka azingue nikanavuta kama mbili hivi anatulia. Mwanangu umewezaje? Nikamwambia hamna, niliona tu kwenye mitandao. Lakini sasa kwa upande wa pili kwa mwenzangu ilikuwa changamoto, alikuwa mara kwanza katika panda na hofu.
Kwenye video. Kitete
Lakini baada ya kutembea dakika kadhaa hivi wakawa ile pressure inashuka hivyo.
imeisha, inapungua.
Yeah.
Na hongera sana, amefanya jambo kubwa sana kwa sababu kiukweli kimtaa mtaa ameondoka sana.
Asante mzee wangu. Yeah. Kweli kweli. Kweli mtaa mzima ni tulizima zote afu tukawasha moja.
Story ilikuwa ni hiyo. I say harusi ya J-Boy.
Maana sisi kwa akili yetu tulijua ni mtaani tu. Lakini tunakuja tunaamka asubuhi jambo sio mtaani tu.
Sio mtaani, Tanzania nzima ya kabisa kabisa.
Tukaamka jambo nalo Tanzania nzima limeamka. Sio tulitegemea kama itakuwa hivi.
Kabisa. Ila nyie mlifanya kwamba kwa kikwetu kwetu huku
Kwa kwetu tufanye nyumbani, kumbe kasio nyumbani tu. Kila mtu akastuka, hajastuka tu huku tu hadi huko, kila mtu kastuka.
kabisa. Na pia kingine, nasikia Rayvanny pia amekupost.
Yeah, aliposti mshua. Maana alivyoona jambo linaenda, kanicheki vipi? Maana alikuwa anajua ndio kusema bahati mbaya mshua kuzuia kwenye ndoa kwa sababu yuko Mexico. Kwa alichofanya akaniambia mtumie tu clip, akayapandisha jana ile TikTok na Insta.
Kuwepo. Jambo likaeziko kubwa.
Jambo yani kila mtu akafurahi ya. Mshua mwenyewe akanipongeza sana.
Safi sana. Kapongeza bana, umefanya kitu kikubwa.
Yeah, kitu kizuri hiki. Yaani ubunifu, lakini vitu vyote nimechukua kwake. Na nguvu kubwa kaeka yeye. Maana bila yeye singeweza.
Kabisa.
Sasa idea nayo, hela unayo.
Usinge.
Ya kuweza kufanya.
Milioni 3 sio mchezo.
Milioni 5 sio mchezo mzee wangu. Kwa hiyo katolewa 3 ikabaki 2.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko vizuri.
Niko vizuri.
Na unaishi na wanao vizuri.
Wanako kama kawaida hivi maisha yanaendelea.
Swahilini kama kawaida.
Nipo na wanangu, huyu poti ndo kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima. Naona enjoy mwenyewe.
Ya.
Huko mtaani ulikuwa unaona. Na yale mavazi sasa ilikuwaje kwanza mwenyekiti tuambie mavazi kama ya Osman Bey nikasema na ndo jina ambalo sasa hivi naona wanaenda kumbadilisha huyu.
Ah, yale mavazi ni gharama, yameenda kuchukuliwa Kinondoni huko.
We.
Eh, yaje kusumbua mtaa.
Yaje kusumbua tu mtaa. Mlikuwa mnashindana na nani she?
Hakuna kushindana na mtu kwa sababu sisi hii ni brand ujue. Ukimwangalia Rayvanny alivyo, afu bodyguard wake kitu anachokifanya, ushaelewa.
Lazima atishe.
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu loko, lazima tufanye kitu ambacho kitatrend katika dunia, au sio?
Kabisa kabisa.
Ya, tumefanikisha kwa kiasi kikubwa.
Na mmelifanikisha lile. Kabisa, hongereni sana.
Asante sana.
Niambie mwanangu sasa namna ambavyo kweli kwenye uvaaji wenu ilikosti gharama gani pa?
Pale kwa haraka haraka ilikosti 600,000. Kwa sababu wajomba wale wajua Waarabu maduka yao waombe heli.
Yes.
Walivyotaja ile amount yao nikataka kuombea heli, wakamwambia kama una bwana hapo unajua hamna kuombea heli. Nikamwambia basi naweka hiyo 600. Kwa hiyo tukaweka 600,000.
Vizuri mimi najua kuona.
Umeona?
Yaani nimeshakariri mpaka kumbe na hawa wapo. Mambo mzima.
Poa poa.
Mbona umefurahi hivyo?
Poa. Nafurahi jambo limeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
We, mlikuwa mmelipania muda sasa.
Tuliliandaa kwa muda.
We.
Tuliliandaa. Kaka yetu, familia yetu, lazima tuliandaa jambo lihit na tumefanikiwa.
Kwa kweli.
Limehit.
Na wewe pale ulikuwa jana ulikuwa mpambe kiufupi.
Mimi kakaangu.
Huyu ni kaka familia.
Familia hii. Familia.
Naona mpo wengi. Na wewe mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Damchawi.
Nani?
Damchawi.
Dada Mchawi.
Ah.
Dada Mchawi.
Ndio.
Yaani ndo jina lako kabisa.
Ndo brandi yangu ya Kinguu.
Ndo brand yako. Yaani kifupi wewe ni mchawi wa mtaa.
Mchawi wa mtaa ndo mimi.
Na wote wanajua hilo.
Hilo lote wanajua. Pata ukimuita mtoto yule anaitwa nani, Damchawi.
Kwa sababu gani yule mchawi hilo? Yaani kwa kifanya kitu yani kinakuwa tofauti ni. Sasa huyu mchawi nini da mchawi da mchawi. Yaani jambo lake linakuwa zito ana dogo.
Inawezekana kuna namna mlitia uchawi kwenye jambo lenu la jana.
Wewe mchawi yani kile kitu akifanya huyo anaonekana kama mchawi, kwa hiyo ndio tukamwita da mchawi.
Hebu niambie uchawi gani ulifanya kwenye shughuli ya bibie hapa ambalo limekuwa
Kwenye shughuli ya bibi kama ulivyoona, jambo tumelifanya likuamsha amsha bibi. Yaani huo ndo uchawi wangu. Na kwenye upande wa Mzindaba mimi ndo nilikuwa kila kitu pale.
We. Hapo naweza kasi sielewi Mzindaba.
Mzindaba ni ile tarumbeta.
Wewe ndio ulitafuta na ukawa uko pale mbele kuhakikisha
Kwa mbele pale sikuwepo, lakini nilikuwepo tu nyuma nyuma na kazi zingine.
We, hongera sana.
Asante.
Kwa hilo jina wala alikutesi wala nini?
Alinitesi hata kidogo.
Wala uchukii.
Hapana.
Siku akikupiga.
Hawawezi.
Mtoto wa jirani afe, alafu ionekane mchawi ni wewe.
Hawawezi kabisa.
Uogopi.
Siogopi.
Lakini sio kwa ubaya, yani ni uchawi fulani hivi ambao ni soft.
Kawaida tu.
Na jina la mchawi kampa huyo huyo kaka yetu.
We, si ndio maana amesema katisha sana.
Katisha.
So nimefurahi sana kupiga story na watu ambao wamechangamka sana. Kwanza huyu ni shemeji yangu sasa. Mambo mzima.
Mzima.
Sauti yako ni ndogo kawaida au kwa sababu bado mambo ya Hongera bana.
Asante.
Mzima lakini.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zulfa.
Zulfa. Hongera bana, jambo lako limekuwa kubwa, limetufanya huko tuwatafute kwa namna yoyote tuje huku. Hongera sana.
Asante.
Kuna namna yoyote ulikuwa unafikiria au mume wako alikwambia bana, nitakufanyia 1 2 3 4, alikwambia namna ile?
Aliniambia.
Alikwambia na ukakubali kwamba nitapanda hiyo farasi.
Na nilikubali pia.
Na ulikubali.
Nilikubali.
Ulikuwa uogopi yani kwa sababu farasi ni kwa mara ya kwanza kupanda au ulikuwa umeshawahi kupanda?
Ndo mara yangu ya kwanza kupanda.
We, ulikuwa uogopi?
Kusema kweli niliogopa mwanzo.
Mwanzo kwa kutie itanidondosha hii.
Niliogopa mwanzo ila mbele mbele kaona kawaida tu.
Wakaanza kukuzoesha kwamba ni hivi. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa naona unaendesha mwenyewe au kuna mtu alikuwa pale mbele.
Kuna muda kama ndo alitulia, kuna muda kama namsaidia hivi move.
Hongera bana. Kwa hiyo nimekutoa kwenu.
Nimetoa kwetu.
Kwa kwenu huko umeacha jina. Dada aliyeolewa kafuatwa na farasi. Wewe usiniambie. Swahilini simu zimeita sana. Marafiki zako wanakupigia uliosoma nao.
Sina namba zao.
Ah, una namba zao. Kwa nini?
Muda sana.
Na ni muda mrefu. Kumwambia neno mume wako lolote, yani ambao unaona nastahili kumwambia kwa kitu ambacho kilifanyika siku ya harusi yako.
Nampenda sana, nitaendelea kumpenda mpaka mwisho wangu.
Au mtu ajichanganya hapa katikati aone.
Namuumiza.
Unamuumiza. Unamuumiza kwa namna gani?
Mali yangu iliweje ni kwa mwingine na kasha kwa wangu.
We. Na ila umepambania kwa sababu kijana mwenyewe unamuona umepambana nadhani.
Na nimepambana kweli mpaka hapa tulipofika, namshukuru Mungu.
We usiniambie kuna namna hata ulifanya ujanja ujanja au
Hamna, sijafanya ujanja wote, kudra tu za Mwenyezi Mungu.
We, lakini umelihangaika mpaka unafunga kwa watu hawaolewi ujue rafiki yangu. Sio rahisi.
So rahisi mpaka waliniloga, lakini namshukuru Mungu sasa.
We, kumbe ulijua mpaka ulipigwa kipapai.
Sasa
Mimi na enjoy jamani. We ulijua sasa kama umekuroga au jambo lilikuwa linakwama kwama?
jambo liko na kwama.
We, umeahirisha mara mbili mara tatu. We, wanatia fitina.
Walitia fitina lakini haikupangwa hiyo hivyo.
We, mshem kalikamilisha.
Mwisho wake tukalikamilisha, jambo limepita, tunamshukuru Mungu.
Sasa ndo muonyeshe hivyo mpaka na mafarasi. Kwani mlikuwa mnashindwa tu kufanya kawaida, mbebane mletane nyumbani?
Hamna, kawaida tu.
Mme brand. Kwa sasa hivi wewe pale Next Level Music, wewe pale ni familia.
Shawa familia.
We. Kwa tutakuona kwa Rayvanny sana.
Nipo sana.
We, unawaambia nini wale ambao walikuwa kama waamini kama unaolewa?
Ndio hivyo, washaamini na jambo lishapita.
We, hawana namna. Mimi nimefurahi sana aise.
Asante.
Kwa hiyo hapa tutegemee yani kwa kawaida wewe ulivyopanga, msero unampa watoto wangapi?
Wote wanaotaka.
Ai, ni yeye. Kaka, hiyo unaizungumziaje hiyo kwamba ni wewe tena?
Hiyo kwa sababu tunaye mmoja ile mmoja yupo anaitwa Wayan, ila tuna mpango wa kuongeza wa pili, wa tatu na wa nne.
Mlishabarikiwa tayari. Na wewe mwenyewe unasema wanne au unaweza kuamudu. Sije nikajipa mzigo wa watoto 10 kisa mama anataka.
Ya kweli. Kweli. Na mfuko Urusi.
Mfuko uruhusu.
Ya kweli.
Mimi nimefurahia kitu gani haswa wewe binafsi kwenye sherehe yako umependa?
Mimi kitu ninachokipenda ni wale farasi. Kwa sababu ile target yangu washikaji niliwavaa hapa advance Nikasema no, wasipokuja farasi shughuli imekufa. Kwa sababu gari ilikuwepo, nilikuwa na gari V8, lakini mimi kwa kiwango sio gari. Na hata ile gari sikutumia, nikamwambia tu wanangu hapana. Yaani kiwango wadudu rafiki. Lakini hadi asubuhi walipofika pale tukio ndoa saa 7 wakafika pale saa 5. Kwa hiyo off nikashuka, nikaona hapa basi. Natoka nakuja barabarani kwa kila mtu anashangaa kuna nini? Kuna nini mpaka anafika huko ni wanaofika tuna mimi kuna basi.
Safi, jambo langu limeenda.
Hapo kiwango
Safi sana. Au uko na washikaji wengi, hao wote ni familia.
Ni familia ya.
Hongera sana. Hapa yani wewe uko full mpaka nashinda nimpe tagi pia huyu mshikaji wetu. Kwema kaka?
Safi kwa ndugu yangu.
Kwa majina?
Naitwa Hamisi Amadi.
Umeshaoa wewe?
Bado sijaoa.
Umejifunza nini kwenye ndoa yetu ya hawa ndugu zetu wawili?
Kwa ndoa ndugu yangu bwana nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza ndoa inahitaji maandalizi. Siku zote ndoa inahitaji maandalizi, ujiandae na usikurupuke kwanza.
Lakini kula mlishiba. Isije kawa ni mbwembwe tu kwenye mafarasi na nini.
Ndugu yangu sema kweli bwana, ajipange bwana. Kuanzia kwenye maandalizi ya nyumbani mpaka ukumbini.
Kabisa.
Na jambo alikushia pale ujue ndugu yangu.
Kumbe lilienda na ukumbini.
Mpaka ukumbini ndugu yangu.
Wewe.
Ukumbini huko ndo akutamaniki ndugu yangu. Vyakula, vinywaji, kila mtu alienjoy.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.